Nikuombe kabla tujaendelea, nisaidie kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini ya video. Una like hii video kama utakuwa imekupendezea, utakuwa umetisha kinoma noma. Kabla tujaendelea, nilikuwa nataka nitoe angalizo kwa wewe ambaye unatazama hii video. Na video hii ni maalum kwa ajili ya review tu. Nataka kuangalia original movie, kisha unatembelea hapa hapa YouTube kwenye channel ya Pascal Brand uweze kuangalia ikiwa kwenye mfumo wa original movie, na ukija hapa Simulizi Plus hapo utapata final review tu kwa lugha ya Kiswahili. Sasa tunaona kwamba mambo ambayo yanaendelea kati ya Pascal pamoja na Kiduchu, yani ni mtu ambaye tayari kashaingia kwenye relationship. Naweza nikasema kwamba tayari Kiduchu anakwenda kuwa mke halali wa Pascal. Kuna sababu ambazo zinanipelekea hadi kusema hivyo na nitakujuza. Ni kikubwa na pointi ya msingi. Hakikisha unatazama hii video kuanzia mwanzo hadi mwisho. Yani kuna vitu ambavyo nakwenda kukujuza leo ambavyo hata wewe mwenyewe ulikuwa hauvijui. Sasa tunaona kwamba kwa upande wa Pascal sasa hivi, yani ile dada na kaka kwa kati yake pamoja na Kiduchu imeisha. Yani kitu ambacho ulikuwa ukijui, yani Kiduchu alikuwa anamtaka Pascal toka kitambo sana, ila Pascal yeye ndo alikuwa bado hajawa na msimamo, kwa maana alikuwa anamheshimu, anamrespect sana mke wake ambaye ni Lydia. Lakini kwa yale yote ambayo Lydia amekuja kumfanyia, sasa hii ndo imepelekea kwa upande wa Pascal na yeye kuweza ku give up, yani ameamua kuvuta jiko lake, ana enjoy tu, maana ma pressure, unampenda mtu akupendi. Kumbuka kwa Lydia, Pascal alikuwa mwaminifu sana, yani katika mitego ambayo alikuwa akitegwa na Kiduchu, lakini Pascal alikuwa akiepuka. Hii inaonyesha dhahiri kabisa kwamba Pascal alikuwa ni mtu ambaye ni mwaminifu sana kwa mke wake. Sasa leo hii tunaona ameamua kumkubali Kiduchu, kwa maana mtoto wa watu aliteseka, alikuwa yuko radhi kufanya lolote kwa ajili ya Pascal. Sasa hii ndo wakati wake Kiduchu sasa kuenjoy. Huu ndo wakati wake kabisa, kwa maana kwa yale ambayo aliyopitia, matukio yote ambayo alikuwa akifanyia Pascal, lengo awe naye, lakini huwezi amini leo hii tunaona yuko naye, anaenjoy penzi lake, penzi moto moto, yani unaambiwa yani penzi mtoto bado mbichi mbichi, ambaye ni Kiduchu. Sasa tunaona kwa upande mwingine naweza nikasema kwamba hili ni penzi ambalo linakuja kudumu sana, kwa maana hili ni penzi ambalo wote wawili wameliziana. Isitoshe kwa mwanamke naweza nikasema kwamba kwa Kiduchu ndo mtu ambaye anampenda sana Pascal. Sasa matukio yote ambayo Lydia amefanya ama aliyafanya kwa Pascal, na imani huu ndo wakati wake ambao anakwenda kujutia, na atakuwa anajilaumu sana kwa hayo yote ambayo alikuja ama alikuwa anamfanyia Pascal kipindi kile. Sasa huu ndo wakati ambao nafasi yake imechukuliwa na mwingine. Waswahili wanakuambia kwamba ukikiona cha kazi gani, wenzako wanawaza watakipata muda gani. Kwa hiyo wewe hata kama una mtu unamfanyia mambo ambayo hayaeleweki, kumbuka huyo mtu kuna sehemu ama kuna wengine ambao wanampenda sana na wanatamani wawe naye, lakini wanakoswa chance ya kuwa naye. Lakini wewe unakuwa na huyo mtu unamfanyia matukio ya ajabu, matukio ya hapa na pale. Yaani kitu ambacho nataka nikwambie, yani jitahidi kuthamini kitu ambacho unakuwa uko nacho kwa wakati huo, kwa maana kila kitu kina thamani. Kama unakiona kina thamani kwa muda huo, basi kuna muda utafika utaona thamani ya hicho kitu. Sasa hichi ni kitu ambacho tunakiona kwa Lydia alichokuwa akikitengeneza kwa Pascal. Yaani alishindwa kumtumia Pascal vizuri, mwisho wa siku Pascal na yeye moyo wake ukahama, yani hisia zake zikahama. Sasa tunaona amekuja kuwa na Kiduchu, amekuja kuwa naye. Hichi ni kitu ambacho hata kwa Lydia na imani sasa hivi anajutia pakubwa sana, yani anajutia pakubwa sana kwa maana ni mtu ambaye amepoteza vitu vingi sana. Nilifikia hatua mpaka akawa anawaleta wanaume ndani ambaye ni Maritini, alikuwa akija paka ndani kwa Pascal. Lakini yote kwa yote Pascal aliamua kuyasamehe tu hivyo, kwa maana alikuwa ni mke wake, alikuwa anampenda. Japokuwa Kiduchu na yeye alikuwa anafahamu kinachoendelea, lakini hakuwa mtu ambaye Yaani hakutaka kuvunja ndoa ya Lydia pamoja na Pascal, ila alikuwa akibaki nayo moyoni tu hivyo hivyo. Sasa mwisho wa siku imekuja kuzaa matunda, hakutumia nguvu yoyote ya ushirikina wala nini, hamna. Yaani ni moyo wa mtu tu kafanikiwa kuteka moyo wa mtu, kwa maana Lydia ameamua kuweka vitu ambavyo ama kufanya matokeo ambayo mwisho wa siku Pascal na yeye ameamua kumkataa na ameamua kumwacha afanye maisha yake, adili kila mtu adili na maisha yake. Sasa kabla tujaendelea, ni kuombe ku subscribe kama ni mara yako ya kwanza unasema hii video, hakikisha una subscribe hapo chini. Kikubwa na point ya msingi, hakikisha unaonyesha support yako hapo kwenye channel yetu ya Simulizi Plus. Unabonyeza neno lililo subscribe hapo chini ya video, unaweka maoni yako, unafuatilia ndoa ukiwa wapi na nini ambacho unajifunza kwenye hii tamthilia ya ndoa. Wakati wote tunaona kopa ya Pascal pamoja na Kiduchu ikiwa imetaradadi kweli kweli, yani imepamba moto kweli kweli. So mchezo, mimi niwaombee maisha marefu tu, ni waishi kwa amani kwenye ndoa yao. Pia usisahau kusubscribe. Tukutane kwenye uchambuzi wa episode nyingine inayofuatia. Leo kwa leo nafikia mwisho. Uwe na siku njema. Thank you for watching this video. Bye bye.
Like you, I want you.